So that kesho pia na wao wajitokeze tukienda kule kumzika, kumweka mahali pema. Yeah. The M-Pesa number is 0743737329. Jina ni Dorcas kama sijakosea. Yeah. Ah, mnafanya kazi nzuri sana hii side, eh?
Lakini umeshida umeniita mpaka
Umeiweza roho yangu, Yesu umeiweza. Join me if you know the song. Umeiweza roho yangu, Yesu umeiweza. Umeiweza roho yangu, Yesu umeiweza. Umeiweza roho yangu, umeiweza. Moyo wangu wakupenda wewe jua, nafsi yangu ya kuinua tazama, kwa kinywa changu na kusifu Baba yangu, upendo wangu ninakupa Baba. Umeiweza, umeiweza roho yangu, umeiweza roho yangu. Nice one, come on. Umeiweza roho yangu, Yesu umeiweza, umeiweza roho yangu, Yesu. One more time, we can do better. Au sio? Umeiweza. Yeah. Siwasikii, let's go. Umeiweza. Yeah. Uh-huh. Umeiweza. Yeah. Yeah, umeiweza. Whoa. Nafsi yangu ya kutamani mpenzi wa roho yangu, moyo wangu waona kiu, nafsi yangu ya kutamani roho yangu, moyo wangu waona kiu, Bwana ni wewe, ni wewe.
Yesu umeiweza,
Umeiweza,
umeiweza roho yangu, Yesu umeiweza, umeiweza roho yangu, Yesu umeiweza, umeiweza roho yangu, Yesu umeiweza, umeiweza roho yangu, Yesu umeiweza, umeiweza roho yangu, Yesu umeiweza,
umeiweza, yeah, yeah, umeiweza, yo. One more time, one more time. Umeiweza, umeiweza, umeiweza,
umeiweza roho yangu.
yeah. Oh, umeiweza. So wasanii, wasanii, eh? Wasanii, I think we are almost at the end of this occasion. Kwanza niwashukuru kama mwendesha kipindi kwa kujitolea, kwa kujitokeza. Mishumaa tumenunua, mishumaa tumewakisha, mishumaa tumewekelea pale chini kwa ajili ya dada yetu Alisha. Ama vipi? Hapo ndio mnasema au sio? Ama vipi? Ama vipi? Tutaendelea katika maombolezi haya kesho. Tuko na programs ziko on the groups zenye tuko. Tomorrow tunajua tuna meet wapi pale KU, pale mortuary of course. Kama nimekosea nitakuwa corrected. Then from there we head to her home where we're gonna lay her to rest. Au sio? Au sio? Eh?
Oya, hiyo ni L. Hata hiyo ingine toa. Hivyo.
So kwa wale ambao tunataka kuview mwili, hello?
Kwa wale ambao tunataka kuview mwili kesho asubuhi by 7 tukue pale KU at the mortuary, si ndio brother? Yeah, KU pale kwa mortuary to view mwili, then very quick tutoke tuelekee Ocha, au sio wadau? Otherwise nashukuru sana kwa wale ambao mmeingia mkanipata nimeendelea. Jina langu ni Javez Samson, a colleague to you and a colleague to our late sister Alicia. And ni machungu sana, inatuuma, lakini Bwana ametupa na Bwana ametwaa. Langu tu ni kuombea Mungu kwa wale ambao tunarejea kwa makwetu. Mungu azidi kututia nguvu na Mungu awe nasi njiani, atupe amani ipitao fahamu zilizo zote na ilinde mioyo yetu na fikra zetu pia. Tushirikiane kwa neema tukimalizia. Neema Bwana wetu Yesu Kristo, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba, kwa ushirika wa Roho Mtakatifu, ukae pamoja.
Mbona mnafanya hii kitu?
She impacted our lives in ways that we cannot even say. And all I'm here to do is to give us a message of hope. And I'm going to read a verse. Oh, my name is Craig Harris. I forgot to introduce myself. My name is Craig Harris. I'm part of the leadership of Stewart's Production. So I'm representing the producer and the director. I was just the music director in Stewart's Production. I think we are the ones who, are we the ones who introduced Nimmo to theater, to stage?
Yeah, actually, yeah.
Yeah, because she was doing a lot of screen stuff. Then we introduced her to stage, and she did phenomenal, which was amazing. She even blew us away. So we can say that she was special. She was special. The verse I'm going to read is from Psalms 34, verse 18, and it says, "The Lord is near to the brokenhearted and saves the crushed in spirit." The Lord is near to the brokenhearted and saves the crushed in spirit. This verse simply tells us that even in the depth of our pain and sorrow, the Lord is intimately close to us. He not only understands our brokenness, but also has the power to rescue us from the deepest heartbreak. So that's what I'm going to leave with us today. Remember, we are going to see her again. Amen?
Amen.
We are going to see her again.
See her again.
There's a song I usually sing, and I'm just going to read the chorus, and it says, "God shall wipe away all tears. There will be no more death, no more pain, and no more fears.